ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama da'a an-nasa ila dini al-islam. Hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania watu katika dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania watu katika dini ya Uislamu. Wa'allamahum aqidatahu, na akawafundisha wao hawa Waislamu, hawa watu akida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha watu dini yake, dini ya Uislamu, na akawafundisha akida yake, wa manhajahu, na akawafundisha manhaji yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kullama jaa min Allah wa kullama jaa bihi anillahi azza wa jalla, na kila ambacho kimekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikaja kikapitia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama, akakifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala khaira illa dalla al-ummata alayhi, hakuna khairi isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi hiyo ameijulisha, ameifahamisha, akawaambia hii ni khairi. Wala sharra illa hadharaha, wala hakuna shari isipokuwa hiyo shari ameitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akalingania watu katika Uislamu, akawafundisha akida yake, akawafundisha manhaji yake, na akawaambia kwamba hii ndiyo kheri mnapaswa muichukue, hii ni shari tahadharini nayo. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yufariq an-nabii sallallahu alaihi wasallam ad-dunya illa qad allama ashabahu jamia ad-din. Mtume sallallahu alaihi wasallam akufarikiana na dunia, akaondoka katika hii dunia, akatoka, akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ameifundisha masahaba wake dini yote, kawafundisha masahaba dini yake yote, dini inayohusiana na Uislamu kawafundisha masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akutoka katika hii dunia, akafarikiana na hii dunia, akaondoka, akaiacha hii dunia, akafariki, isipokuwa akawafundisha masahaba zake dini yote. Wabayana subhanahu wa ta'ala, na akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala anna ad-dina kamilun, ya kwamba hii dini ni kamili. Allah subhanahu wa ta'ala akawafahamisha, akatoa habari ya kwamba hii dini ni kamili, imekamilika. La yahtaju ila ziada, hii dini haihitaji ziada, hii dini haihitaji ziada, kwamba mimi ni mjanja bwana, naweza nikaingiza hili jambo likawa sawa. Mimi naona na rai fulani hivi, tukilifanya hili jambo huenda dini ikapendeza ikawa sawa. Hakuna, haihitaji ziada dini, wala nukusan, wala haihitaji punguza kwamba bwana, unajua hili bwana, kiliacha hili watu watatengamaa vizuri hapa, kwa sababu hili linabana sana, hii kulingamana na dunia ya sasa hivi na ulimwengu wa sasa hivi, ili tuliache. Hakuna, dini ya Uislamu imekamilika.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Leo nimekukamilishieni kwenu nyinyi dini yenu, nimekukamilishieni kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni kwenu nyinyi neema zangu. Dini imekamilika, neema za Allah zimetimia. Wa raditu lakum al-islam dinan, na nimeridhia kwenu nyinyi ya kwamba Uislamu ndio dini, shikamaneni nao. Uislamu gani? Ule Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akawa ameulingania kama tulivyoona, na akawafundisha masahaba zake. Basi shikamaneni nao huo Uislamu, ndio ambao Uislamu aliyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasemaje? Waraditu lakumul islam dinan, na nimeridhieni kwenu nyinyi ya kwamba Uislamu ndio dini. Hapa tunapata faida tatu. Faida katika Uislamu ya kwamba Uislamu kwanza ni kamilun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni kwenu nyinyi dini yenu. Dini ni kamili kama tulivyosema, la yahtaju ziada wala nuksan, haihitaji ziada wala kupunguzwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili tunaona ya kwamba Uislamu umetimia neema za Allah. Allah katimiza neema zake. Allah kamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah kampa wale atakaosubiana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, na akaacha huru Uislamu wake kwamba Uislamu ubaki katika asili kama alivyokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida ya tatu tunaona ya kwamba huu Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakashikamana nao masahaba ni Uislamu alioridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala kauridhia kwamba huu ndio Uislamu hasa, basi msipunguze msiongeze, ndio Uislamu uliokuwa sahihi. Qala al-Imam As-Sa'di, akasema al-Imam As-Sa'di rahimahullah katika kuitafsiri hii aya, wakati alipokuwa na tafsiri akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wakati anatafsiri ay bitimami au bitamami wa takmili asharaihi dhahira wal batina, Allah amekamilisha na ametimiza sheria zilizokuwa wazi na zile zilizofichikana. Allah katimiza, tayari zimeshazungumzwa katika Qur'an, zikazungumzwa katika Sunna kwa ufahamu wa masahaba, ya kutosha kwako wewe. Nini sasa unaongeza? Kwa nini unavuka mipaka katika dini ya Allah? Kwa nini unakuwa mzembe katika dini ya Allah? Baki katika ile dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo Allah amekamilisha dini, amekamilisha kila aina ya zile nguzo, zile furui na usul, Allah subhanahu wa ta'ala kakamilisha. Kwa hiyo kila atakayekuwa tayari ameshakalifishwa na sheria, wa kullu mutakallif yazum annahu la budda linnas fi ma'rifati aqaidihim wa ahkamihim ila ulumi ghairi ilmi alkitabi was sunna min ilmi alkalam wa ghairi huwa jahilun mubtilun. Kila yule ambaye amejikhalifisha akawa tayari ameshakalifishwa na sheria, akawa anadai yazum, ana madai tena, yazum ni madai, zama ni madai ya uongo, ana madai ya kwamba hapana budi kwa watu wawe na ufahamu wa akida yao na hukumu zao katika elimu isiyokuwa elimu ya kitabu na sunna, kwa maana ya kwamba wao hata yafaa ukawa na elimu al-kalam, elimu ya falsafa, elimu ya falsafa yafaa bwana wewe kuchukua hiyo. Hata mtu akija na kauli kama hizo kwamba kuchukua hata katika elimu za falsafa na nini, tuwasikilize hata wanasayansi, wana wanasayansi si wanatujulisha hali ya nini na mambo gani, akaja na akili kama hizo, mambo hayo yakawa yanapingana na Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi huyu mtu atakuwa ni jahilun, huyu atakuwa ni mtu mjinga ambaye amebatilisha, anabatilishwa mubtilu fi da'awahu, anabatilika madai yake huyu mtu. Hakika wamedai kad za'ama anna dina la yakmilu illa bima adda'ahu ilayhi, hakika wamedai ya kwamba hii dini, ya kwamba dini haijakamilishwa isipokuwa kwa yale madai yao waliokuwa nayo. Na hili ni jambo kubwa, ni dhulma kubwa ambayo wanaifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatukamilishia dini yetu. Na hii aya ambayo ni al-yawma akmaltu lakum dinakum imeteremshwa katika siku ya Arafa, katika viwanda vya Arafa, katika hijjatul wada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaenda kuaga mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Faqad awsa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabuhu biwasaya shatta. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba zake nasia mbalimbali tofauti tofauti, akawa anahusia shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na sunna za makhalifa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Akawahusia nasia mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati imeshuka hii katika akiwa katika hijjatul wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekufa. Thumma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam mata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Fariki sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa tayari imeshuka hii aya, alikaa muda kidogo. Basi baada ya kukaa muda kidogo, baadhi ya ulama wanasema siku 15, wengine wanasema siku 60, akawa amefariki. Hii ni aya ya mwisho iliyoteremka kwa ajili ya kufunga sheria za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawalia Abubakar. Akatawalia Abubakar akawa khalifa, khilafat almuslimina, wasara jami'u al-khulafa'i rashidina was-sahabati wa man tabi'ahum bi ihsan ala khairi tarakahu nabii sallallahu alaihi wasallam. Akatawalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale makhalifa waongofu, wale makhalifa waongofu tunaowafahamu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali na masahaba wale wote waliokuja wakawa wanatawalia pale, wale waliotawalia katika ufalme wakawa wanapita katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiacha. Hawakukubali kutoka katika njia ya Allah, njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabaki katika ile asili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi baada ya hapo ndio yakaja kuanza kuzuka makundi mbalimbali, wakaanza kuzua bid'a. Na Mtume na masahaba walichukua dini hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichukua dini yote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Nabii sallallahu alaihi wasallam bayana annahu taraka ummatahu ala bayda, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha ya kwamba umma wake ameuacha katika hali ya uweupe, uko safi umma wake, kwamba umma wangu ni uache katika hali ya usafi, ni msafi huu umma wangu. Lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa hal, hapotei, angamii. Hakuna anayepotea katika hii dini isipokuwa yule aliyeangamia. Kwa hiyo ukiona umetoka katika hii njia ujue umeangamia wewe. Hii hadithi ameipokea Ibn Majah an Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, na akaisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah. Qala Abu Dharr, na amesema Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma ta'iru yatiru bijanahai, hakuna ndege anayeruka kwa mbawa zake, ndege anayeruka kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa kwa huyo ndege tunayo elimu kumuhusu huyo ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawafundisha maswahaba kuhusiana na ndege, namna anavyoruka, anavyopaa, anavyofanyaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Hapo wewe unakuja na akili zako na rai zako unasema kwamba jambo hili lafaa, si mambo gani, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu chochote isipokuwa kakifundisha, kakibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Hafidh as-Suyuti, akasema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah, qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, yajibu an yu'lama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bayyana al-ashabi ma'ani al-Qur'an. Ni wajibu kufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabainishia masahaba zake maana ya Qur'an. Hii maana tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaibainisha. Wewe usije ukaja na akili yako ya kwamba maadamu umesoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hii maulidi hii tayari, maulidi hii pamoja, au inna a'tainaka al-kautsar, maulidi tayari ni dalili ya maulidi tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashabainisha, kabainisha maana yake. Sasa hii maana nyingine ya kwamba hii ndio dalili ya maulidi umeitoa wapi wewe? Kakutangulia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashabainisha maana yake, kafundisha lafzi kwa maana ya Qur'an. Sasa haya mambo mengine unayokuja kuyaleta umeyatoa wapi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainishia masahaba zake maana ya Qur'an, kama bayana lahum alfadha, kama alivyowabainishia wao masahaba zake lafzi ya Qur'an, kwamba hii inaitwa alif, hii inaitwa ba, hii inaitwa nini, akawabainishia zile lafzi za Qur'an. Hivyo hivyo ndivyo alivyowabainishia maana ya hiyo Qur'an. Kwa hiyo haifai kuweka maana yako wewe katika kuitafsiri Qur'an. Qur'an ukaitafsiri kwa akili zako na ukaitafsiri kwa rai zako. Qur'an tayari imeshatafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawatafsiria masahaba na masahaba wakapita katika njia ile ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili upate kuwabainishia watu yale tuliyokuteremshia, yale tuliyowateremshia wao, tuliyoteremsha kwa ajili ya wao hawa, wabainishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anabainisha, hii hapa Allah anakusudia hivi, hii hapa hii, hii hapa hii hapa. Sasa wewe akili zako za nini? Weka akili zako ukaziweka katika maana ya Qur'an, ukaleta tafsiri, ukaleta ta'wil kama wanavyofanya wale mashaba, Mu'tazila, Jahmiya na watu wengine wa bid'a, wakawa wanatafsiri Qur'an kwa maana kwa rai zao, wanatafsiri sifa za Allah Subhanahu kwa maana nyingine, wanaleta ta'wili ambayo sivyo kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Mtu anasema mkono katika Qur'an umekusudia nguvu hapa bwana, uwezo, sio mkono kama mkono. Pamoja anaanza kutafsiri, anaanza kufananisha, anaanza kupinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaanza kuleta mifanano katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashabainisha maana yake. Allah aliposema mkono ni mkono, unafananaje? Hatujui sisi. Tunaamini kwamba Allah ana mkono. Macho, Allah ana macho, ndiyo Allah ana macho kwa sababu amejisikia katika Qur'an. Tunamsifu kwa kila alichojisikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo akida iliyokuwa sahihi. Kila alichojisifia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haifai kwetu sisi kuleta tafsiri, kwanza kutafsiri kwamba sasa kama Allah amejisifia ana macho, macho yake ni kama macho yetu. Sasa wewe na wewe tutakuuliza, ukianza kutafsiri hayo macho yako wewe ni kama macho ya panya? Ukipinga ukasema hapana, basi usilete tafsiri kwa sifa za Allah Subhanahu. Mkono wa Allah sasa ni kama mkono wangu. Wewe mkono wako na mkono wa kikombe sawa? Si unasema kikombe kina mkono? Mbona unaleta kwamba kikombe kina mkono? Hapo unaanza kuleta tafsiri na mambo gani? Kwa hiyo msifie Allah kwa sifa zake, usilete tafsiri nyingine. Ndivyo hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha amebainisha kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya Qur'an. Na akasema Abdullah Ar-Rahman Abu Abdurrahman As-Sulami, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'ana ka Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayrihima, na wengine kama kina nani? Nani anawajua wale wasomaji wa Qur'an kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani anajua hapo? Na Abu Malik. Abdullah ibn Mas'ud ndio tayari nimeshamtaja hapa. Mwingine? Ibn Abbas fasiri wa Qur'an. Mwingine? Nani? Muhammad. Katika masahaba. Almuhim. Masahaba wale wasomaji akina Ubay ibn Ka'b, akina nani, tuko pamoja Wale wote wametusimulia, akasema hivi waliokuwa wakisoma Qur'ani tuko pamoja wametusimulia annahum kanu idha ta'allamu minan nabii sallallahu alayhi wasallam ashra ayat, pindi walipokuwa wakijifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya 10, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanajifunza aya 10. Hizo aya 10 lam yatajawazuha, hawazivuki aya 10 hata ya'lamu ma fiha min al-ilmi wal amali, mpaka wafahamu yaliyokuwa ndani ya hizo aya 10 katika elimu na matendo. Elimu na matendo, ndugu zangu, vinaendana. Umeelewana? Umefahamu hizi aya 10 unazifanyia kazi. Ndio maana unakuta katika al-ilmu unakuta ain lam na mim, katika amali ain lam na mim, si ndio hivyo? Vyote hivi vinaendana, haviwezi. Ukipata elimu lazima ufanyie kazi, usisome kitu ukakiacha hapo hapo. Kwa moja. Kwa hiyo ndio hivyo walikuwa wakifanyia kazi hao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hawakuwa wakizivuka hizo hivyo, qalu fata'allamna alqur'ana wa ilma wal amala jamia, tumejifunza Qur'an na elimu na matendo vyote tukajifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa kwa nini usiwafuate wao? Kuna kosa gani wewe kujinasibisha kwao? Ukasema mimi najinasibisha kwa hawa wema waliotangulia waliojifunza Qur'an kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kosa gani? Kuna kosa hapo eh? Sasa kwa nini wewe unapinga kwamba mimi siwezi nikajinasibisha kwa salafu, kwa wema waliotangulia, lakini mimi kwangu kwao haifai, lakini kwangu kujinasibisha na Simba yafaa? Vipi hapo? Simba anakusaidia nini? Ana nini, kiigizo gani chema unachokiiga kwake? Pamoja eh? Kule kutangaza bia, kutangaza kamari ndio ujinasibishe kwake? Na ni janga kubwa ambalo limeukumba umma wa sasa. Miongoni mwa majanga makubwa Na mtihani ambapo shetani amewaweza watu waliokuwa wengi, masala ya mpira dunia nzima, si shehe, si mwanafunzi, si mwanaume, si mwanamke, si nani, utakuta ni mshabiki wa mpira, shabikia mipira. Tuko pamoja? Wewe anasema Yanga, huyu Simba, si Mtibwa, si Kagera Sugar, si nani, Azam, si mambo gani. Tuko pamoja? Huu ni mtihani shetani amewaweza wengi katika mtihani kama huu. Lazima tuambie, kama unayo wewe unajiita salafi alafu unashabikia mambo ya aya ya kijingajinga, ujue kwamba upo katika mtego wa shetani. Shetani kakuweza kweli. Pamoja? Mtegeka. Acheni mambo ya mpira. Manhaji na hii ni manhaji pia. Pamoja? Acheni mambo ya nini? Ushabiki wa mpira. Tena mambo ya Simba huko yanakuhusu nini wewe? Shikamana na ushabiki wa manhaji. Shabikia manhaji wewe. Shabikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtihani mwingine ambapo shetani kawaweza watu ni muziki. Nini? Muziki. Wengi sana hapa wanapiga. Kuta mtu anajifungia, anasikiliza muziki, anafanyaje tu pamoja? Kichwani mwake amehifadhi muziki yote ya kisasa. Toleo jipya la muziki kahifadhi. Tupo hapo? Na janga lingine ambapo shetani kawaweza wengi, shehe, nani, mwanaume, mwanamke, wanawake. Fitna hii. Pamoja? Penda wanawake. Asipite binti yoyote. Shamwangalia jicho. Yani mkubwa huo. Almuhimu, tulifahamu hivyo. Fadinu, basi dini lam yudau fi uquli rijali wa araihim. Dini haijawekwa katika akili za watu wala rai zao. Wa inma huwa wahyu min Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika dini hii ni wahyi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, amekuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ahadahu min ashabuhu, na wakauchukua masahaba zake lafdhan wa fahman wa aqidatan wa manhaja. Wakachukua masahaba zake lafdhi, ufahamu, aqida na manhaj, wakachukua masahaba vyote hivi. Kwa hiyo Al-Alama al-Imam al-Barbahari rahimahullah anasema, wa alama rahimahullah anna ad-dina inma jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala lam yudaw ala uquli ar-rijal wa araihim wa ilmuhu inda Allah wa inda rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo dini, haijawekwa katika akili za watu wala katika rai zao, bali imechukuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inatoka min qibali Allah, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo dini ambayo tunapaswa kuchukua na sisi kushikamana nayo. Fala tattabi'u shay'an bihawaka, usifuate chochote kwa matamanio yako. Fatamruka min ad-din, kaja kuchomoka ukatoka katika dini. Fatakhruja min al-islami, na ukatoka katika Uislamu. Fa innahu la hujjata laka, hakika wewe hautokuwa na hoja, hakuna hoja kwako wewe. Sasa tayari imeshakubainikia haki pamoja, shakubainikia kwako wewe haki kwamba ndiyo haki unapaswa uifuate. Hii ni batili, achana nayo kama tulivyoona mwanzo. Sasa na asawadu al-azam iko pamoja na watu wa haki, ahli sunnah wal jamaa, alhaq wa ahluhu, haki na watu wake. Faman khalafa ashaba rasulillah, yule atakayewakhalifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi shay'in, katika kitu chochote, min amri dini, fakad kafara, hakika atakuwa amekufuru. Ndugu zangu Waislamu, na al-Imam Malik rahimahullah anasema man ibtadaa fi al-islam bid'a, na yule atakayezua katika Uislamu bid'a yaraha hasana, na akaiona hiyo bid'a ni nzuri, faqad zaama anna Muhammadan yarhamukallah, basi hakika atakuwa amedai ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam khana risala, amefanya khiana ya utume wake. Khiana, amefanya khiana vipi? Kwa maana ya kwamba hajafikisha kama alivyoagizwa. Wewe ukizua ukaona kwamba hili ni nzuri, kwamba mtume hili alilisahau akaliacha, ilikuwa inabidi alifanyeje? Wewe mtume amefanya khiana hapa, utakuwa unadai hivyo. Imam Malik anasema hivyo, au kwamba mtume swalla salama hakuwa mwenye kufahamu nini kila ambalo wewe umelianzisha katika dini. Umeona eh? Al-Imam Malik anasema li anna Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu ish faman lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Na anayaongea zama hizo al-Imam Malik, kila ambacho hakikuwa kipindi hicho wakati dini aya hii inatelemka kikawa ni dini, basi hakiwezi kuwa katika zama zetu hizi dini, hakiwezi. Umeelewana eh?
Basi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta habari kuhusiana na kuja kutofautiana kwa umma. Akasema hivi, qad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa, wahidatun fil janna wa 72 fi an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa habari ya kwamba umma wake, na umma umegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Nani atujibu? Umma umegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Kuna ummatul hijaba na ummatud da'wa. Kwa pamoja, kuna umma ambao umekubali dawa ukaingia katika Uislamu, huo unaitwa ummatul hijab. Kwa pamoja? Na ummatud da'wa ni umma ambao unapaswa kulinganiwa. Umeelewana? Bado makafiri wanalinganiwa, wanaingizwa katika Uislamu. Ummatud da'wa. Sasa hapa hii hadithi inawakusudia ummatul hijaba ambayo tayari wameshakubali dawa, wakaingia katika Uislamu, wakaitikia dawa pamoja. Mtume sallallahu anasema ya kwamba hawa watakuja kutofautiana makundi 73, kundi moja tu ndilo litakalookoka. Hapo ndio unakuta watu wa Hizbia na watu wa bid'a wanasema hawa wanajiita walokole. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unakusudia ulokole wa kuokoka kwa hali hii, ndio ni walokole basi. Sasa unataka nini kama sisi tunajiita walokole? Anasema hawa wanajiita walokole, hawa wameshaka wanakuwa kama manaswala. Pamoja, kama ni kwa hali hii kubainisha haki, sawa, acha tu tujiite hivyo. Pamoja? Naam. Hapo ndo wanasema wanakufurisha watu, wewe umetukufurisha. Pamoja? Wewe ukutuita sisi walokole, umetukufurisha. Hivyo hivyo, Wahabi hawa bwana wanakufurisha watu. Wewe je, hapo kwako wewe ni harusi, kwetu ndo matusi. Tukikwambia kwamba ili umekosea, wewe unaona hayo matusi. Lakini wewe ukija ukatuambia kwamba sisi ni walokole, unaona hiyo ni harusi kwako wewe. Ni jambo lililokuwa zuri. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasema watakuja kutofautiana umma wangu makundi 73, makundi yote yataingia motoni, litabakia kundi moja tu litakalookoka kutokana na moto. Na maswahaba qila ya Rasulullah, akasema yeye Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, man hum, akina nani hao watakaookoka? Qala aljamaa, akasema ni jamaa, wale watakaokuwa katika jamaa ya Mtume swalla sallam. Thumma suila anil jamaa, kisha akaulizwa kuhusiana na jamaa, ni nini hiyo jamaa? Waman hiya ya Rasulullah, ni ipi hiyo jamaa? Qala sallallahu alayhi wasallam, ma ana alayhi wa ashabi, ni wale watakaokuwa katika manhaji yangu niliyokuwa nayo mimi leo na manhaji ya masahaba zangu. Hawa ndio watakaokoka, hawa walioshikamana na manhaji yangu na manhaji ya masahaba. Basi shikamaneni na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na manhaji ya masahaba. Kwa pamoja ndugu zangu Waislamu, Naam, nayo ni manhaji gani? Manhaji ya as-salafu salih, as-salafia, inaitwa as-salafia. Kwa pamoja. Kwa hiyo na kujiweka mbali na bid'a na makundi mengine yaliyopotea. Huu ulikuwa ni utangulizi wangu. Ulikuwa ni utangulizi wa muhadhara, ikhwa. Ulikuwa ni utangulizi wa nini? Wa muhadhara. Makusudio yangu, hadhara wangu ambao nataka nizungumze leo ni kuhusiana na neno moja tu, lam takun salafiyan faman anta. Ikiwa wewe sio salafi basi wewe ni nani? Swali tu. Ikiwa wewe sio salafi, jiulize wewe ni nani? Umeona vizuri eh? Si umeelewa? Lam takun salafiyan faman anta? Swali hilo. Ikiwa wewe sio salafi basi wewe ni nani? Umeona vizuri eh? Ikiwa wewe sio salafi, wewe ni nani? Ndugu zangu Waislamu, tambua ya kwamba anna wako wewe illam takun salafia, ikiwa haujawa salafi wewe, faman anta, basi wewe ni nani? Illam takun salafia fa anta la tahulu min an takuna. Ikiwa wewe sio salafi, tambua kwamba wewe hautovuka katika haya ambayo tunakuja kuyaelezea. Imma kama wewe sio salafi, basi wewe ni mushrikan, wewe ni mshirikina. Ni nani? Mshirikina. Sasa salafi hawezi akawa mshirikina. Tunanukuu vizuri eh? Ikiwa wewe sio salafi, basi wewe ni mshirikina. Mshirikina tusrifu anwa' al-ibadat lighairi Allah ta'ala. Mshirikina ambaye anaelekeza ibada zake zote kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaenda kuabudu makaburi, anaenda kuabudu mizimu, anaenda kwa washirikina. Wewe huwezi ukawa salafi.
Toa katika usalafi. Kwa ikiwa wewe sio salafi, wewe ni nani? Mshirikina. Pamoja eh? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuhusiana na shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza an nakuna minal mushrikina. Na dalili ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala takunu minal mushrikina. Na msiwe nani? Sio msiwe miongoni mwa washirikina waliomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekataza hilo. Minal ladhina farraku, miongoni mwa wale ambao wamefarakanisha dinahum, dini yao, wakanu shi'an, na wakawa makundi makundi, wakawa makundi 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 makundi, kullu hizbin bima ladayhim farhun, kila kundi likawa linafurahikia juu ya yale waliokuwa nayo, sio yao, sio washirikina hao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, innahu may yushriki billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu ish anna. Mamoja hakika yule atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ameharamisha kwake yeye huyo mtu moto, janna kwake yeye ni haram, hataingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makazi yake ni wapi? Motoni. Wama lidhalimina min ansar, na hawakuwa madhalimu wale waliodhulumu nafsi zao wakaingia katika shirki wakawa na watu wa kuwanusuru, hawana madhalimu. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mtu wa kwanza, kama wewe sio salafi, wewe unakuwa nani? Mshirikina. Lam takun salafia faman anta kafiran. We nani? Kafiri wewe. We nani? Wewe umeacha njia ya salafi, basi wewe ni kafiri. La tu'minu billahi ta'ala wa rasulihi, au muamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, qawlan au amalan au itiqadan au shakkan. Pamoja wakad nahana Allah ta'ala anil kufri bihi faqala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kunako hilo jambo la kufuru. Yani wewe hujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake kimaneno, kimatendo, kiitikadi. Pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza hiyo. Intakfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, kiwa nyinyi mtakufuru basi tambueni Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri kwenu nyinyi. Allah ni tajiri mkwasi, anajitosheleza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba mkikufuru basi ataniongeka. Hapana, Allah ni mtajiri. Tuliona jana kwenye fiki, si ndio hivyo eh? Naam. Wala yarda liibadihi alkufura, wala Allah subhanahu wa ta'ala haridhi ibada za wale waliokufuru. Wakala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa anazungumza katika wale malaika Haruta wa Maruta. Ya kina nani hao? Haruta wa Maruta. Nani anawafahamu? Hao malaika wawili hao. Haruta wa Maruta. Nani anawafahamu? Haruta wa Maruta. Hawa ni malaika wawili waliotumwa katika mji wa Babeli. Wamoja mji wa Babeli. Hawa walitumwa kwa ajili ya kwenda kuwajaribu watu. Je, watabaki katika imani au watakufuru? Wakaenda katika mtihani ya kwamba wanaenda kuwafundisha uchawi. Atakayekubali kufundishika uchawi akaukubali, huyu amekufuru. Kwa moja atakayekataa basi amebaki katika imani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika suratul Baqara? Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala. Pamoja hawakuwafundisha hawa, hawakufundisha yoyote mpaka wanamwambia, wanasema innama nahnu fitna, hakika yetu sisi fitna ni mtihani, sisi jaribio. Wala wanamwambia, wanamweka wazi, sisi ni mtihani, tumekujeni kujaribuni. Pamoja hapo ndio wanakuja kumfundisha huo uchawi. Hapo anamwambia fala takfuru, usikufuru wewe. Lakini mtu anakuja anakufuru tena. Ndio hivyo hivyo watu wanafundishwa manhaj. Bwana hii shikamana na manhaj, hata na bid'a. Pamoja hapana, anafanya hivi. Umeelewana vizuri eh? Kama wewe sio salafi, basi wewe ni nani? Kafiri. Wewe ni kafiri. Umeacha imani ya kumwamini Allah na nani? Mtume wake. Umepinga. Kishapinga yale yaliyokuja katika sheria, ukampinga Allah, ukampinga mtume, ukapinga sifa za Allah, ukapinga nini? Wewe ni nani? Kafiri. Yale yaliyokuja ukaanza asala sio wajibu. Wapo watu wanajitoa, anajiona kidume kweli, yeye ndo mbabe, anakuja mimi swala sio wajibu, na anajiona kana kwamba amezungumza. Wanasimama maduati wapo, Wanaolingania katika milango ya jahannam. Kwa pamoja anasema hija ni kwamba ni kustarehe tu, naenda kutembea tembea, si kwamba ni wajibu. Kwa pamoja, yani anajiona mtu ameongea hapo tu. Unaona vizuri eh? Umekufuru wewe, nakufuru wajibu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo illa takun salafiyan fa anta man? Ewa, kafiran. Pamoja eh? Naam, tena anasema illa takun salafiyan, basi wewe utakuwa munafiqan. Utakuwa ni mnafiki. Utakuwa nani? Mnafiki ambaye unafiki wako unadhihirisha Uislamu. Tudhilu al-islama wa tubtinu al-kufra fi qalbik. Unadhihirisha Uislamu na unaficha ukafiri ndani ya moyo wako. Unajifanya wewe Muislamu salafi nini? Pamoja, kumbe ndani ya moyo wako wewe ni nani? Kafiri. Au ndani ya moyo wako wewe hizbi. Ukiwa mbele ya masalafi unajifanya salafi salafi. Pamoja ndio, yani ndio unapaza sauti ya kuonesha kwamba wewe salafi uko juu. Pamoja, kumbe huku unaenda una nani? Unaona vizuri? Basi ikiwa wewe sio salafi basi wewe ni mnafiki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha unafiki. Akasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar walan tajida lahum nasira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, hakika yani waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanafiki watakuwa chini kabisa, tabaka la chini kabisa katika moto wa Jahannam. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na hali hii. Umeona vizuri? Kwa hiyo kama wewe sio salafi basi wewe utakuwa ni munafiki. Wewe utakuwa nani? Munafiki. Unadhihirisha Uislamu kumbe unaficha ukafiri ndani ya moyo wako. Unadhihirisha usalafi kumbe ndani ya moyo wako una bid'a tele zote. Ukiwa mbele ya masalafi unajifanya wewe salafi, lakini ukichomoka kidogo tu hawakuoni, upo pamoja na wao. Ukiona ama vipi hawa sija wakasema kwamba yeye alikuwepo kwenye maulidi, unasema bwana chukueni hii 100,000 bwana mchangie. Nini sasa? Unachangia bidaa. Haifai. Ikiwa wewe sio salafi, basi wewe ni nani? Kwa moja, lam takun salafia fa anta man mubtadi'an. Ikiwa wewe sio salafi basi wewe ni mtu wa bid'a. Wewe ni nani? Mtu wa bid'a. Ta'budu Allah ta'ala ala ghairi minhaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unamwabudu Allah kinyume na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radhiyallahu anhu, na masahaba zake raza Allah ziwe juu yao, aslan au wasifan, asili au wasifu. Mmoja, lam takun salafia fa anta man mubtadi'an. Pamoja basi utakuwa mubtadi'an. Wakad hadhara an-nabii sallallahu alayhi wasallam ummatahu min al-bid'i wal-ibtida'i wa manahij al-mubtada'a fi ad-din. Hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha umma wake kutokamana na bid'a na watu wa bid'a na manhaji za kibid'a katika dini. Unaiona hii manhaji ya kibid'a, tablighi, ansar sunna, ansar sunna wote hawa ni watu wa bid'a. Unaona vizuri eh? Watu wa bid'a. Bid'a gani sasa? Mbona unaona wanaachia ndevu, wanakata suruali, hawaendi kwenye maulidi, hawasomi hitima. Kwani hizo ndio umeambiwa kwamba ndo bid'a tu? Kila ambacho hakijaja katika sheria ya dini ni nini? Bid'a. Umeenda kinyume na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Irbad bin Sariya, wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathati bid'a wa kulla bid'ati dalala. Jitahadharini na mambo mapya mapya yaliyozuliwa, mambo yaliyofanyaje mapya mapya hayakuwa hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Hakika ya mambo haya yaliyozuliwa haya mapya mapya haya pamoja bid'a, na kila bid'a ni upotofu, na upotofu makazi yake ni wapi? Fa idha lam takun salafia, basi pindi utakapokuwa wewe sio salafi, fa anta imma kharijiyun, basi tambua ya kwamba ima wewe utakuwa ni kharij, unatoka dhidi ya utawala pamoja umeona vizuri, imma au tablighiyu, ama wewe utakuwa ni tabligh pamoja kila wakati unaenda umebeba masufuria na chandarua pamoja kazi yako ni kutembea tu umebeba sufuria na chandarua, sufuria na chandarua pamoja sio hivyo? Ikiwa wewe sio salafi basi wewe ni tablighi. Ikiwa wewe sio salafi wewe ni nani? Tablighi. Kazi yako ni kubeba chandarua na sufuria. Chandarua ya nini? Kwamba wewe unaenda kulala tu.
Sufuria la nini? Kwamba wewe unaenda kula, wewe ni mpenda kula kula tu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwani sisi tulivyokuja hapa tumekuja tumebeba chandarua na sufuria? Tujabeba sisi. Unajua sisi tunaenda kusoma. Umeelewana? Tumekuja kusoma Sheikh. Ikiwa wewe sio salafi basi wewe utakuwa ni ikhwani. Ikhwani, maikhwani hao. Ikhwani ni wale wa ambao kama mnavyowasikia wale akina nani? Sayyid Qutb, Hasan al-Banna ndio waanzilishi wa